Na iko hivi asubuhi tukimbadilisha kitu.
Haikuwa hivyo asubuhi.
Ai, Kito.
Damu inatoka.
Tulifanya mission lakini hii mission sasa iko complicated, quite complicated, eh? Tulikuwa tunajaribu kurescue huyu kijana. Mr. Kito. Tulikuwa tunajaribu kurescue huyu kijana. Nini unajua sasa unaona ile position yenye iko na kidonda ni position ya kidney.
Pole pole auntie.
Eh? Unasikia hivyo Njangili alikuwa anasema ati mpaka hizo kidney hizo pesa zote alikuwa na unaona hii position ne? Makasi yako missing. Kijana ndio huyu.
Huyu amepigwa risasi.
Huyu mwingine pale amepigwa risasi.
Hata mimi sina nguvu. Welcome to Kito Smart KE TV. Say thing and I appreciate. Now we are here na mimi sitaki kuongea sana cause nasikia nikiwa mgumu, but bado still mambo yanazidi kuendelea venye yanaendelea. And now we are here. Hii conversation si yuko, but I will take my time kurudi maybe niongee na afande naye aniambie kwa upande wake mambo yako namna gani. But at this time tunataka nimwache maybe aongee na Tabi, tujue mtoto ako aje, kama tumeitanisha mtoto akuje pia si tumuone iko aje. Afande, what I'll do, mimi nitawekea hii hapa muongeleshane. Sitaki kuongea sana. Acha tuikae hapa tu, itakuwa tu.
Kwa sawa sawa. Habari ya masiku.
Nzuri.
Naendelea aje?
Niko poa. Kutulia tu.
Akili imetulia.
Sauti tu kidogo afande, sababu
Tangu siku ya mwisho kutoka operation hatujawahi patana na wewe tena.
Okay. Nimekuwa na stress cause mtoto
Eh, eh,
hiyo venye tulitoka huko hiyo usiku nikimtoa manguo nataka kumuosha, tulipata nikaa alichinjwa, nikaa kuna kitu alitolewa.
eh, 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 eh.
Lakini hiyo pesa ndo sasa tuna ya kwenda afanyie hiyo scan, ndo hakuna hiyo do.
Lakini hiyo siku hakuna huku sustain any injury.
Ah.
Eh,
Lakini yeye I think juu ile kumshika and I think unajua nilimshika na nguvu venye nilimuona, nilikuwa excited by the way, alafu nilikuwa relieved.
eh,
Sasa nikaa nilimhug, nilimuumiza cause alilala akilia uchungu.
eh. Hiyo siku
Yeye ndo aliumia, sasa yeye ndo tunasema nikaa aliumia yeye.
huku mpeleka hospitali.
Tulienda hosi lakini tukapewa painkillers za meze, but tukaambiwa kama hakuna pesa haiwezi fanya hiyo scanning.
Mm.
Scan angaliwe ni nini mbaya.
Eh, huyo kijana unajua alikuwa anafaa aende hospitali.
Sasa unajua ni ile tu nilikuwa najua bidii nilikosea cause nilikuwa nafaa tukitoka huko nimpeleke hospitali direct.
Eh? Alikuwa anafaa aende afanyiwe testing mingi sana.
Sasa hiyo ya sasa hiyo ndo wanaitisha pesa kushughulika and everything, na hiyo pesa sasa ndio sina ile kabisa, sina.
Kwa sababu si amekaa sana na hao watu. Hakuna insurance hata kidogo.
Hapana, ma auntie zangu wasaidia kina babangu walichukua. Nilipata wametoa pesa yote.
Eh. Na wao ukikuja wanasema aje katika familia?
Hakuna mtu anaongea, they are not concerned about anything.
Kwani wewe peke yake ndio unashughulika na huyo mtoto na ni mtoto wenu?
Yeah, mi na auntie yangu peke yake ndio tumeshughulika na yeye.
Anti yako mgani?
Huyu juzi alikuwa hapa.
Eh. Yeye anasema aje? Hakukushauri kupeleka mtoto hospitali aende afanyiwe check up?
Tulienda na yeye, tulienda na yeye.
Mm.
Unajua yeye hata hakuwa anajua mtoto kama hadi amepatikana.
Mm.
Unaona, yeye ameishi kushughulika tu huko kwa polisi. That's why mara mingi hadi hakuwa kwa show.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa. Sasa mimi ndo nilikuwa venye nilikam home. Mi kitu ya kwanza nilifanya nilipeleka mtoto home, nikapika, nimuuliza kama atakula, anasema hataki, haongei. Hadi venye anakaa ameisha kabisa. Sasa mimi sikuwa najua kama ameumia. Ndio nikimuosha kwanza angelala akiwa na hiyo uchafu yote na hiyo uchovu yote, ndio nikaona.
Mm.
Kampeleka hospitali, kapewa painkillers, but hakuna.
Painkillers peke yake.
Alikuwa tu painkillers.
Umpeleka hospitali private ama public?
Ilikuwa private.
Private.
Nilikuwa na savings nilimpeleka.
Na wakati ulienda huko ulienda ukaelezea shida ya huyo mtoto na ukawaelezea venye huyo mtoto alikuanga.
Mimi okay, unajua nilisema tu alikuwa amekidnapiwa, lakini sikueleza shida yake kwa sababu mimi mwenyewe sijui ni nini.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa nataka waniambie ni nini mbaya.
Mm.
Watu wakasema wanadai do kwanza ndio waangaliwe shida iko wapi askaniwe.
Mm.
Sasa hadi mimi mwenyewe sijui shida iko wapi.
Unajua hiyo sio kama kesi ya ugonjwa. Kama amegonjekea nyumbani na nikaugonjwa kidogo, hiyo ndio napeleka hapo na mnasota out haraka hivyo.
Yeah, I know. Yeah, sasa
Unajua nilikuwa nifanye follow up ili ni make sure mtoto amepatikana na ni yeye.
Unajua asomi si ati nilikuwa najua huyo kijana
Ni yeye, ni brother yangu, ni yeye.
ni brother yako.
Eh,
Na ulikuwa unasema alikuwa na miezi mingapi? Miaka mingapi?
alikuwa anaelekea 8 years.
Ulikuwa unaelekea 8 years. Lakini unaona huyo mtoto anakaa kama mtoto wa miaka mingapi saa hii ukimwangalia hivyo physically?
Kaka mtoto wa miaka 6.
Na tangu sasa utoke huko hospitali hali yake imeendelea aje? Afya.
Okay, saizi amekonda, like amekonda, hakuli. Saizi hakuli, hakuna kitu anakula.
Na bado uko na yeye nyumbani?
Tunamlazimisha. Saizi ako home na wako na nani, kuna house girl wetu ako huko ndo amebaki na yeye.
Eh.
Like
Na station mahali ulikuwa umeripoti hiyo kesi mara ya kwanza, hukuenda uambie mtoto alipatikana na condition yake venye iko.
sasa unajua mi bado mi mwenyewe nimechanganikiwa. Saizi nitaanza kushughulika, sasa sitaanza kushughulika na mambo na station. Saizi kwanza nashughulika na mtoto kwanza ahudumiwe. So bado sijaenda.
Eh.
Bado sijakanyanga huko.
Sawa. Nataka kumaanisha katika familia mzima na hata shule kijana alikuwa anasomea, wewe peke yake ndio unajua mambo yenye ilitendeka ilikuwa inaendelea huyo kijana.
Walikuwa okay, walikuwa wanajua mtoto aligo missing.
Shule.
Sina kwambia uko walikanyagia story venye tulizika mgomba.
Eh.
Saa walikanyagia hiyo story hivyo. Sasa after tulikuja kufind out mtoto alikidnapiwa, mimi ndo nimekuwa nikishughulika hii mambo yote tukiwa na aunti yangu.
Baba yako anajua, hakuwa anajua hiyo mambo?
Sasa kwa baba yangu saizi penye yako hata hadi saizi hata imekuwa worse. Ni kama after walichukua do, sijui nini tena wamemfanyia, saizi amekuwa worse, ile worse kabisa. Mimi hata sioni akimaliza hii mwezi kaja kufa, na siombi akufe, lakini saizi amekuwa worse. Hata choo ajipeleki.
Anaishi wapi?
Na si mgonjwa juu hata si mgonjwa, hata akipelekwa hospitali anapimwa naambiwa ni mgonjwa.
Kwani anaishi wapi? Eh.
Hapana, amekaa tu hivyo amepagawa, ni uchawi tu.
Nijaribu kumpeleka maombi labda.
Hapana, bado.
Wewe unaenda kanisa wewe?
Anaendanga church.
Hujawahi enda na hujawahi hata kwa kanisa uambie watu wa kanisa. Unajua hata kama tunajaribu.
Si mambo na hivyo, ningekuwa ninakaa na yeye, ningeenda na yeye. Walimchukua saizi wako na yeye. Madada zake wanakaa na yeye.
Wacha nikuambie. Hali ikifika mahali kama hapa, mtu anajaribu kutafuta usaidizi kutoka side zote. Nasikia
Na ndio ninafanya saizi nimetafuta usaidizi kutoka side zote.
church mahali unaenda, si kuna uongozi huko.
Sasa unajua wao wenyewe wanajua ni uchawi wamefanya, and that's why hawataki kusikia mahali na maombi.
Paka pastor anaogopa uchawi.
Hawataki. Okay, sisemi mapasta, nasema like maanti zangu, cause wanajua ni uchawi wamemwekea, hawataki kusikia mahali ninamtajia tunaenda church leo aombewe.
Eh. Oh.
Hawataki kusikia hivyo.
Wao ndio wanamcontrol eh?
Yeah. And that's why nimekuambia
Na anaishi kwao, anaishi pamoja na wao.
wamechukua pesa.
Eh.
Saizi hiyo urithi nilikuwa nimeachiwa saizi si yangu, sina saizi.
So ulikuwanga na access ya akaunti ya baba yako.
Yeah.
Na ulijaribu kufanya utafiti uone kama pengine kuna transactions zimekuwa zikiendelea wakati ambao tulikuwa katika shughuli ya kutafuta kijana.
Saizi hiyo time nilikuwa busy, hiyo time nilikuwa na concentrate tu na kutafuta brother yangu. Hiyo time akili yangu ilikuwa tu kwa huyo mtoto.
Haukuweza hata kuenda kujua anaendelea aje transactions, kama pengine wamekuwa wakiwithdraw pesa mambo kama hiyo. Na si ndio uli withdraw pesa ukapatia hiyo jangili hiyo mwanamke?
Bas, na the last time nili withdraw, nimekawia kutoka hiyo time tena sijui kushughulika mambo na hii na pesa tena.
Eh.
Cause nilikuwa yani it's like I was carried away saizi hiyo time.
Sasa ndio nakuuliza aje, the same same family, katika hiyo familia, katika hizo nyumba na hao watu wengine au sister wa baba yako wenye ulikuwa unasema mnaishi pamoja saa hii
Hapana, mimi nakaa na aunti yangu bado sijitoka huko.
mbali kando na nyumbani?
Ni mbali na huko kwenye babangu wako.
Eh. Eh, na huyo anti yako hakuna vile wanaweza kushirikiana venye alikuwa ameshirikiana ili
Wacha hivyo hata juu unasema hivyo. After walisikia mtoto amepatikana, walisema ni mimi nilikuwa nimemficha, hivyo ndo walisema.
Tabitha afanye nini? Eh. Oh, wakakuwekelea wewe.
Walisema mimi ndo nimekuwa nikijua kwenye huyo mtoto wako.
Eh.
Yeah.
Lakini mtoto sasa saa hii ako anakuuliza hali yake, mambo ya kurejea hali yake, kukula, kuendelea nini nini, ama anahitaji matibabu ama vitu kama hizo, mtoto amekuaje?
Sasa anahitaji matibabu kwa zako, ako uchungu. Ukimguza na like, yani ako uchungu ile kabisa, ako uchungu, hakuli.
Unajua shida yenye ilitokea pale haikuanga rahisi.
I know, and that's why nataka tu unisaidie.
Nilikuwa na watu wengi sana wa kurescue na nilikuwa naangalia, naona si ati niko na uwezo ndio wa kuua, Lakini unajua ukiwa katika vita na watu wenye mnapigana na wao na wote wako na bunduki na wao ni bunduki tuko nao, uko na uhai pia na wao wako na uhai.
Yeah.
Lazima pia utumie akili sana, kwa sababu unaweza enda kurescue hata wewe mwenyewe ukujie ukiwa maiti, eh?
Yeah, ujipate umeuliwa hapo.
So ilikuwa inabidi hivyo venye tulifanya hiyo operation, hivyo ndivyo ilikuwa inafaa kukua. But unfortunately, unajua huyo kijana tulipoteza kijana mmoja aliweza kuenda na magaidi, amekuwa abducted pia yeye.
Yeah.
Umeshajua?
Marcus alichukuliwa.
Yeah. So haikuanga rahisi, si hata tukuweza kuconcentrate na kijana, kwa sababu mi wakati niliona uko na mtoto ashakuja umekuwa pamoja, nilikuwa najaribu venye naweza withdraw kwa hiyo scene ili niweze kudeal na hao wengine, kwa sababu hata mi ni binadamu na understand, eh?
Pande, nasikia mtoto ameletwa.
Yes sir, Mr. Kito. Yeah.
Nimefika ndio huyo. Hebu mlete.
Ningependa kuona huyo kijana,
Nimesikia wewe ndio maid wao.
ningependa kuona huyo kijana nijue hali yake inaendelea aje.
Maid sasa.
Oh, mambo
Poa.
Mfikishe pale tuambie anafeel aje.
toto. Poa. Unaitwa aje? Abu. Oh, sawa sawa. Abu Jacob, eh? Sawa sawa. Kuja hapa nione.
Pande, huyo anahitajika kuwa hapa kweli.
Nani?
Huyu msichana wetu huyu nasikia.
Unaweza ngojea pale kidogo, eh?
Hebu tukaa hapa tuone huyu mtoto. Hebu Jacob.
Lala hapo. Lala. Lala Jacob.
Ni wapi?
Lala hivi.
Tapi ni wapi amenini?
Yeah.
Hiyo side mpindue tuone, but mpindue pole pole. Mpindue pole pole.
Naumwa sana, eh? Pole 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 pole.
Hadi imekuwa ina bleed.
Kito.
Yes. Bado ina bleed. Hebu mpindue tuone, mpindue.
Na hii kuanzia asubuhi tukimbadilisha kitu.
Haikuwa hivyo asubuhi.
Ai, Kito.
Damu inatoka.
Tulifanya mission lakini hii mission sasa iko complicated, quite complicated, eh? Tulikuwa tunajaribu kurescue huyu kijana. Mr. Kito. Tulikuwa tunajaribu kurescue huyu kijana kutoka kwa majangili.
But kuna kitu washamfanyia.
Still I can see still the mission isn't over. Kwa sababu sasa still afya yake iko sawa.
Unaona sasa. Alikuwa at least alikaa kwa hivi.
Alikuja na hii bandage. Ulimchukua na hiyo bandage.
Hakuwa nayo.
Alikuwa tu ana nini? Hii ndio amewekwa hospitali.
Nilienda nikapatiwa, si nikwambia nilikuwa painkillers. Nikapita kwa chemist nikachukua, cause venye tulienda hosi alifungwa.
Hii damu imetoka wapi?
Sasa asubuhi nilimbadilisha asubuhi na nikafanya hiyo kupaka spirit kunini kujaribu kuisafisha.
Unapaka spirit wapi?
Nilijaribu kuisafisha, sasa mimi nitafanya nini?
Kusafisha nini?
Hiyo kidonda.
Wewe ndo mkamfunga hivi. Kuna kidonda ikapa ameshonwa.
Alishonwa hapa na analia uchungu.
Kwa nini hukutafuta usaidizi kwa Kito wakati ulipata mambo iko hivi msichana wewe?
Na si nilimpigia nikamwambia kaa tunaweza patana. Si ndio kwa maana niko hapa leo.
Alinipigia akaniambia, ndo mimi nikamwambia akuje. Alinipigia nikamwambia alienda hosi, so nikamwambia kama hosi hawajakusaidia ujaribu ukuje hapa ndo tujue tutakusaidia. Afanda, scanning inakuanga pesa ngapi?
Nilimpigia.
Ya kuscan ndo wajue venye itakuwa. Inakuanga pesa ngapi?
Sasa hata anasikia ni nini? Unajua sasa unaona ile position yenye iko na kidonda ni position ya kidney.
Pole pole
Eh? Unasikia hivyo jangili alikuwa anasema ati mpaka hizo kidney hizo pesa zote alikuwa na, unaona hii position? Hii ni area ya kidney. Sasa tuko na shida ndio ingine. Makasi yako missing. Kijana ndio huyu.
Huyu amepigwa risasi.
Huyu mwingine pale amepigwa risasi.
Hata mimi sina nguvu afande. Mimi sasa acha nilale tu hapa hata nitulie tu kwa sababu
No, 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 no. Sio nguvu, hakuna yenye unaweka akiba ya kufanya kitu Kito. Hakuna nguvu mtu anaweza kuweka akiba ati ikikuja kama mambo ikikuja itafanya. Lazima kama nikusaidia, wewe ndio ulinipigia simu. Wewe mwenyewe ndio ulinipigia simu
Huyu mtoto ako tu kwa hii condition.
na ukaniambia tusaidie.
Sasa tutafanya aje ndio mtoto aende hospitali?
Sasa kuishiwa na nguvu ndio the worst mistake tunaweza tukafanya. Huyu kijana anahitaji kuenda hospitali na sio hospitali hivi hivi.
Unasikia uchungu? Uchungu ni mingi. Tunasema kanasikia uchungu.
Hata amekuwa anakaa hivi, analia saa zingine hadi nashindwa sasa.
Kaa tu. Uchungu ni mingi, si ndio? Unakaa tunaona kanataka kulia. Fanyaje?
Huyu kijana unajua hata kama kuna kitu walimfanyia hawezi kujua kwa
Haezi jua.
sababu najua kama ni kumtoa kitu.
Afande, hii kitu watu wanafanyanga na madaktari ama.
Lala kijana, lala lala, uache kuumwa.
Sorry, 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 sorry.
Lala, muweke pole pole chini hapo.
Mweke pole pole. Wanafanyanga na madaktari ama? Mweke hiyo pilo moja hapa, aekelee kitu hapa. Leta moja tuweke hapa.
Watu wanafanyanga na madaktari. Kwani unafikiria hii ni deal kiasi? Sasa kama unaona wao wenyewe wanajiwekea security na wako na mpaka mabunduki.
Yaani wako na serikali, wako na madaktari, wako na kila kitu.
Mambo yenye inaendelea katika nchi yetu saa hii sio kitu ya kushinda ukiambiwa, ni kitu wewe mwenyewe unajiangalilia na macho yako na una understand vile kunaendelea. Hakuna kijana kama huyu anaweza enda achukuliwe na ako kwa msitu na aweze kutolewa kiungo na akuwa ako sawa saa hii bila wao kuwa na madaktari ambao wako na ujuzi wa kufanya kazi kama hiyo. Eh? Na ni hospitali gani pia hiyo yenye mtoto anaweza kaingia, si ameingia hospitali sio mzazi wake ako naye, ameingia hospitali sio yeye ni mgonjwa, aende afanyie operation na atolewe kitu,
Atolewe. Okay, according to me venye mimi naona daktari, nani, afande, hao watu wako na madaktari, hata maybe daktari anaweza kuwa anahudumia kwa hospitali fulani, lakini anakuja nje anafanya hii mambo.
si ndio? Anakuja anafanya hiyo kazi.
Yeye anaendelea na kazi yake kwa hospitali, lakini hizi wanafanyia nje.
Kuna hizi zingine wanafanyia nje, kuna uwezekano wanafanya ama hizo hospitali zao private.
Si ndio?
Sasa naona hata hizo hospitali zao private ni kama zinafaa kuanziwa, ni kama inafaa waanzie uchunguzi, kwa sababu unaona vitu kama kuavya mimba zinafanyiwa kwa hizo hospitali private. Hii kuuza viungo vya mwili zinafanyiwa kwa hizo hospitali private. I don't know what we shall do, but what we do, we make arrangement huyu kijana
Okay, kenye tunaweza fanya, wewe okay, tupe. Apelekwe hosi.
hata kabla tujafuatilia hiyo mambo ingine yote, kwanza kijana apelekwe hospitali, kwa sababu hili ni jambo la dharura, sio kitu rahisi hivi, eh? On the other issue, una understand we are not even, hatujafanya hata nusu ya ile mission tulikuwa nayo.
Hata nilikuwa nataka after this tuongelee kidogo na what happened juzi. Juu most of people have been not understanding what happened there. Most of people are just trying to call, others are commenting, wengine wana
Kulingana na ile intelligence tulipata wakati tulikuwa tunatafuta Wambete,
So before that, before tuingie pale, wacha huyu tufanye hivi, Tabi fanye hivi. Mchukue. Nenda ukae na yeye kule.
We are going to make arrangement on how he is going
Mbebe. Msichana wetu.
to get treatment. Tabi, we are making an arrangement.
Sasa hivi mnakaa wapi?
Tunakaa uko na aunti yangu.
Mnakaa kwa anti.
We are making arrangement, eh? We are making na uchunge kumfinya, eh?
Usimfinye, usimfinye, mbebe tu vizuri. Usimfinye.
We are making arrangement venye ataweza kwenda kuangaliwa vizuri, eh?
So my people, I think hapa hivi aki I will need your support.
So.
Mimi ndawaambia tu ukweli. If you have something, najua ni wiki watoto wanaenda shule, watu wamejipanga na school fees na what, but anything small utapata manze. My number is on the screen. Support. Huyu mtoto asaidike. Mtoto asaidike with other issues, eh. Mi naomba tu my number is on the screen, try as much as you can. Hata kama utatupea 50 20, hata kama utasema mimi nimewekea kitu 10,000, 5,000, 2,000, 100, 50 bob, 500, manze, my number is on the screen there. So before tuende kwa story ingine yenye what happened juzi, cause watu wengi walicomment juzi wakaongea na waliongea. So mi sitaki tuongee sana, na nataka tuingilie kwa what happened juzi. Pia afande atuelezee, naomba afande atuelezee amejipangaje, cause pia mi kwa upande wangu Irene my brother. And another issue, tuko na ule the other afande ya huyo mwenye alikuwa tulikuwa na yeye, jamaa alipigwa risasi. So afande, what I can say, let's do this. Tukaa hapa kidogo tuingilie hii mata ingine ya pili, na mi sitaki tuongee afande. Before that, he was there juzi, maybe kama uko.